Katika mwaka wa fedha 2022/2023, Tume ilipokea maelekezo kutoka kwa Waziri wa Katiba na Sheria, kutoka kwako, kufanya mapitio ya mfumo wa sheria zinazosimamia makosa dhidi ya maadili ili kubaini changamoto na kuishauri serikali kuchukua hatua stahiki za kuboresha kanuni ya adhabu sehemu inayohusiana na makosa ya kujamiiana. Mheshimiwa Waziri, katika kukamilisha mapitio ya sheria zinazohusu makosa dhidi ya maadili, Tume ilikusanya maoni ya wadau mbalimbali katika mikoa 18. Mheshimiwa Waziri, utafiti kuhusu makosa dhidi ya maadili ulibainisha kwamba makosa haya yanaongezeka siku hadi siku. Yanaongezeka hadi siku hadi siku. Mathalan, katika mwaka wa 2021 jumla ya makosa 7601 ya kubaka na kulawiti yaliripotiwa na mwaka 2022 makosa 8413 yaliripotiwa. Hata hivyo, kesi zinazofunguliwa mahakamani ni chache kuliko zile zinazotolewa taarifa katika vituo vya polisi. Mathalan, katika kipindi cha 2021, 2022 na 2022 na 2023, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilifungua mahakamani kesi 2980 na 4294 mtawalia and respectively za makosa dhidi ya maadili yakiwemo ya ukatili, kubaka, kujaribu kubaka, kulawiti na kujaribu kulawiti. Taarifa zinaonyesha kwamba kuna idadi kubwa ya kesi za makosa dhidi ya maadili ambazo hazijaripotiwa katika vyombo husika. Aidha, kwa siku za hivi karibuni, ongezeko la vitendo vya mapenzi ya jinsia moja limekuwa likijadiliwa katika majukwaa mbalimbali. Kwa mujibu wa utafiti, makosa dhidi ya maadili yanayotokea mara kwa mara katika jamii ni ubakaji, ulawiti, utoroshaji wa wasichana na utoroshaji wa wasichana walio na umri wa chini ya miaka 16 na shambulio la aibu. Mheshimiwa Waziri, utafiti pia umebaini kwamba kushamiri kwa makosa dhidi ya maadili katika jamii kunachagizwa na sababu mbalimbali zikiwemo za kisheria, kijamii, kiuchumi na kiteknolojia.
Nimepokea hii taarifa, nashukuru sana, ya mapitio ya mfumo wa sheria zinazosimamia masuala ya udhamini Tanzania. Kwa hiyo kama tume mnaona eneo hili wache tuangalie. Na mmeleta taarifa nzuri sana, nashukuru. Lakini pia mmenikabidhi taarifa ya mapitio ya mfumo wa sheria zinazosimamia makosa dhidi ya masuala ya maadili. Haya yote ni maeneo muhimu sana. Taifa letu linaongezeka, lazima tuwe na utaratibu wa maadili. Isiwe watu tunaishi kienyeji kienyeji bila utaratibu. Lazima tuwakumbushe Watanzania, vijana wake kwa waume, kwamba eneo hili sio ruksa kupita. Sasa huko kote lazima tuwe na sheria zetu za maadili, tuone zimekaa namna gani, tupitie mfumo wa masuala haya ya maadili ili taifa liwe ni taifa imara, taifa zuri, taifa linaloeleweka, na sisi tuendelee kuwa mfano bora. Niendelee kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Chini ya uongozi wake kwa kweli nchi yetu leo hii ina amani, nchi yetu ina utulivu. Sote tunashuhudia mikutano mikubwa mingi inakuja kufanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana tume hii, mtatusaidia mambo mengi, mambo mengi sana. Mnapoona sehemu kuna gaps, mnapoona sehemu kuna maboresho, msisite kutukumbusha. Kama alivyosema chairman, yako mambo ambayo kama tume tumeona eneo hili pia wache tuangalie, wache tushauri, na tuendelee kukumbushana swala zima la maadili. Taifa ni maadili. Tukishafanikiwa hapo, tutakaa vizuri, tutafanya maendeleo, tutajenga miundombinu, tutafanya, lakini number one maadili. Kwa hiyo eneo hili la maadili ni eneo muhimu sana. Na mimi nishukuru sana taarifa hii ya mapitio ya mfumo wa sheria zinazosimamia makosa dhidi ya maadili Tanzania. Wakati umefika sasa tukumbushane Watanzania kufata sheria, lakini tuna sheria za maadili. Vijana wetu, watoto wetu lazima tuwahakikishie usalama. Lazima tuwahakikishie usalama. Na namna pekee ya kuhakikisha usalama ni kuzisimamia sheria tulizo nazo. Kwa sababu tunazo sheria.
Watoto wetu, iwe ni kwenye mashule, kwenye kazi, katika familia, lazima wakae vizuri bila aina zozote za ukatili. Na hivyo jamii inapaswa kutoa taarifa kwa namna moja au nyingine. Ukatili unapotokea tusikae kimya, tusikae kimya. Na hivi sasa wizara imeshaanzisha msaada wa sheria, legal aid, na tunaita Dr. Samia Suluhu Hassan Legal Aid Campaign. Tunataka Watanzania wote wajue kwamba wana haki ya kuzijua sheria, na pale zinapokiukwa wana haki ya kutoa taarifa, wana haki ya kujiuliza, ili watu wote wasikae kwa unyonge.
Mheshimiwa Waziri, ukijumlisha na hizi ripoti mbili ambazo tunakupatia leo, jumla ya ripoti ambazo tume imeshaziwasilisha serikalini ni 56 mpaka sasa hivi. Na katika kufanya hivyo, Tume ya Kurekebisha Sheria inaweza ikachunguza sheria yoyote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuiendeleza. Inaweza kupitia sheria au tawi la sheria, inaweza kupendekeza njia bora za matumizi na usimamizi wa sheria, inaweza kupendekeza namna ya kufanya tathmini na utekelezaji wa sheria husika, na kwa kuelekezwa na wewe Mheshimiwa Waziri au Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tume inaweza ikatoa ushauri wa kisheria au msaada wa kisheria pale inapobidi. Na inapotekeleza majukumu haya, tume inaweza ikafanya mashirikiano na taasisi nyingine za serikali na binafsi, alafu na kutoa taarifa zake.